My fans.
Yes.
Aquila's fan, not this guy called, there's a guy called Team Dave.
Team Dave.
Team Dave's fan are the Uncle Simeon's fans. Senior Dave's fans are our fans.
Absolutely. Are our fans. Absolutely.
Dangulo's fans are our fans.
Yes.
Chisaka, Riaga, Director J, these are our fans.
Wote wote.
Napenda nyinyi bure.
Tunawapenda sana.
Lakini saa zingine inafikanga tunafaa tuseme ukweli.
Sema ukweli kutoke.
Ukweli ya kwamba Fred anataka maombi, hata yeye anataka maombi, anataka maombi.
Na ni kweli. Hiyo kitu hata mimi nilikuwa naona. DCI Fred anataka maombi.
I'll call you back. I'll call you back. Yeah.
Kabisa. DCI Fred anahitaji na yeye kuombewa.
Yes. Yes.
Kata simu, tuko site.
Yes.
Tuko site, kata simu.
That's why nimesema ni vizuri kuambia mtu kweli. Maana yake nimeona watu wamesalimiana salimiana pale. Unajua huyu ndugu yake Fred huyu mkubwa huyu ni kama ana shida na mtu.
Yeah. Ana shida na mtu kabisa.
Ule jamaa ndiye uchawi ilipandwa kwa roho yake, ndio kuna shida fulani.
Ehe.
Na huyu mwingine hata baba yake kwenye spasa amesalimia baba yake hivi. Unaona akili yake tu ime change.
Kweli.
Hadi akatii.
Uchawi tu ndio ilikuwa inasumbua hawa vijana. Lakini sasa mimi nikiona wakiwa wameombewa hivi, yani naona kuna venye wanapata mwangaza wa kimungu njia fulani.
Ehe, ehe.
Eh?
Lakini Fred pata anafaa ombe, maana hata amerogwa.
Unajua bado Fred anaona hata kama wameombewa, hachaamini kama wanaweza wakawa watu wazuri.
Ni vizuri mtu kuongea ukweli.
Eh? Vizuri kabisa.
Ni vizuri mtu unajua there's no need of ufiche kitu na inakuumiza. Hata mimi hiyo kitu ilikuwa inaumiza.
Ni kweli.
Maana yake nilikuwa najua venye watu walikuwa wanasalimiana pale. Fred hata amekataa kusalimia yule, basi tayari amerogwa.
Fred amekataa kunyoosha mkono.
Maana yake maybe alikataa kusalimia yule juu maybe anadhani hakuna dawa. Lakini tayari amerogwa tayari.
Ehe.
Sasa inafaa wakae chini wasuluhishe hii maneno, na hata Fred aombewe, hata baba yake aombewe, hii familia aombewe. Maana yake najua sasa hii wanaenda kuanza maisha mapya.
Ni kweli
Wanaenda kuanza maisha mapya, but they should not start it there.
kabisa maisha.
They should not start it there.
Lakini sasa unajua kuna kitu ingine yenye iko so complicated hapa.
Yeah.
Mimi ile Uncle Fred tuangalie hivi. Hili shamba penye uliliona ni shamba kubwa.
Ehe.
Unaona? Na ile shamba hawa wamesema walikuwa wamejenga kwao. Unaona hiyo kitu? Lakini unajua kuna ile kitu nilikuwa naona tangu kitambo nyumbani wale mababu walikuwa wanafanya.
Eh.
Unakuja kama wewe ni mtu wa mbali, sijui ni mtu wa wapi, hauna shamba, hauna pa kukaa, wanakuja wanakusongea, wanakukatia shamba, unaendelea kuishi hapo kama kwako. Na kuna kaa kwako kweli. Sasa najaribu kufikiria hiyo ndio kitu ilifanyika hapa kwa kina Fred.
Yeah. Yeah.
Na kama hiyo ndio kitu ilifanyika, sasa haki iko wapi? Ni kwa hawa kuwafukuza hapa kwa hili shamba ama ni Fred waendelee kukaa? Manake kama wababu walipatiana, huwa walikuwa wanapewa kwa amani na kwa uzuri na inakaa ni shamba yenu.
Wacha nikwambie, unajua hao wababu saa zingine wanakosea watoto wao. Kwa sababu unapata mtu amekufa na kufanya magawanyiko, amezaa kama ng'ombe. Sijasema baba Fred amezaa, mimi naonanga kwa watu wengi.
We, hata ng'ombe inafanyanga family planning vizuri.
By the way.
Sema panya.
Sasa unajua hii maneno, manake nikiangalia hii mimi makosa nilikuwa naona iko upande wa babu wake Fred.
Babu yake.
Babu ya Fred. Kwa sababu Fred walijenga pale bila kuambiwa hapa sio kwao, kwake.
Lakini wakichenga unajua labda unajua nisikilize kwanza Ango Simeon vizuri. Penye nilisikia hiyo video ya nyuma ni walikuja wakagawiwa hapo na wenye waligawiwa ni mababu zao, sio akina Fred.
Na huyu jamaa utaka ukimuona baba Fred na huyu mzee, unadhani wako, are they really son? They're not brothers.
They are not brothers. Nakwambia they are not brothers. Ni mtu ametoka tu mbali akakuja hapo labda ile ndio nimekuelezea vizuri.
No. Wewe usinielewi.
Hebu.
Inasemekana they are brothers. Babake Fred na yule babake yule kijana mkorofi, they are brothers. Babake Fred na baba ya yule kijana mkorofi, they are brothers. But mimi nikiangalia
Oh, sasa nimekuelewa. Inamaanisha ili shamba walikuwa wagawanye hivi, hawa wachukue na hawa wachukue na hawa wote ni mandugu.
ndio wote ni mandugu.
Sasa makosa ilikuwa kwa mababu.
Makosa ilikuwa kwa babu yao.
Hawakuwawanya shamba vizuri, waambie wewe kijana utachukua hapa na wewe utachukua sehemu hiyo ingine, kila mtu awe na kwake.
Sasa baada ya hapo wakajenga. Baada ya kujenga ndio napata pale kumbe wakina babake Fred walijenga kwa yule, kwa kina huyu huyu.
Kwa kina huyu. Oh. Sasa inakaa
Ndio hapo ndio sijui kama walizaliwa na uchawi, sijui uchawi ilianza na hapo.
sasa huyu babake, yani akina Fred, wahamishe hapa wachukue kwao ama wahame hiyo boma kabisa waende.
That's very tricky. Hapo first it depend na finance.
Manake mimi ndio najaribu kuangalia kama hii shamba, for example, angalia tuseme wewe ni ndugu yangu.
Hata nyinyi mniambieni bwana.
Bwana mtu ambie, manake hiyo kitu inatukura akili.
Nawaambie imenikula akili.
Tunajaribu kutafuta solution.
Manake tukiangalia DC na Pastor Joswa atarudi Nairobi.
Eh? Eh.
Sina Dave atarudi Nairobi.
Eh.
Dante atarudi Nairobi. Ndolo atarudi Nairobi.
Yeah.
Je, Fred atabaki na nani?
Fred atabaki wapi na mamake watakaa aje?
Na watakuwa na amani kweli?
Na hapo ndio wameishi kukaa.
So that's my person and
Ndio manake nilikuwa nakuuliza hivi Uncle Simeon. Tuchukulie mimi na wewe ni mandugu, si ndio? Kama vile wanasema ni mandugu. Tunaishi mahali pamoja. Baba yetu afe. Akifa, si lile shamba ni letu sisi sote. Halafu sasa awe hakutugawia, mimi nikuje nijenge hapa. Miaka ikisonga, wewe ile sehemu yenye umekatiwa sasa, wewe hapa ni kwako na mimi ni kwangu, nijipate mimi nilikuwa nimejenga kwako. Si nitaambiwa nihamishe hii nyumba yangu nipomoe hapa niende nijenge mahali ni kwangu.
Yeah.
Sasa nafikiri that is hiyo ndio itakuwa the right thing.
Lakini ni mbaya pia, sijui unajua kujenga nyumba pia sio rahisi.
Sio rahisi of course kujenga.
Manake pale imekula simiti, mama cement.
Eh?
Na imekula mawe pale na mchanga.
So it means nyumba ibomolewe, aanze kujenga upya.
Na wale pia hawana pesa ya wanaweza sema ah, wacha tuwapee hii pesa wahame. Hawana. And they only depend on funds.
Mimi ile kwa sababu my take ile kitu yenye naweza nikaangalia kwa sababu ya ile uchawi iko hapo na hali ambayo si nzuri. Fred ako na majibu mawili, achague moja. Either ause ile shamba kabisa, ile yenye ni yake sasa. Nyumba akishabomoa kule kwa wao wapaki na shamba yake, ile kipande yake, ile kipande yake.
Sio ama ni yake bwana, ya familia yake.
Sasa unajua inafika mahali wasee wa kijiji wakuja, kila mtu akuje shamba igawanywe, kila mtu apate kisehemu yake. Ause kisehemu yake, atafute shamba nje.
Kama ni hiyo, Fred angefanya hivyo kitambo, lakini Fred is caring. He want to care his parents.
Unajua uwezi ukauza shamba kama maybe ile shamba iko na title deed moja. Unaona? The ancestors ndio wako na hiyo title deed ambayo ina consist hii shamba ya Fred na wale wengine.
Yeah.
Uwezi ukauza hii kama wale hawajakubali. Lazima muweze kusplit ili wewe uweze kukaa na title deed yako wewe peke yako ndio ukubaliwe kuuza hii.
Ndio muuze hii ingine.
Ndio maana nakwambia mambo ya shamba ni ngumu.
Hapana, hiyo bado we have something called subdivision. Kama wako na ile title na ile shamba yote
Yes. Wafanye subdivision.
ya yule mwenye anakuja kununua ndio atapewa hii ingine, yeye atafuta title yake.
Ndio nakwambia sasa atafanya hivyo wakati kuna amani kati ya hawa na hawa. Manake hata mtu bila kuelewana huwezi nunua.
Waelewane. Maana kusema kweli Fred hawezi endelea kuishi pale.
Hiyo ile kuna shida huko.
Watakuja kupigana. Hata hao wakisha kuwa wazee watakuja kupigana.
Utakuja kupigana. Ndio manake mimi nilikuwa naona jibu mzuri ni kutafuta venye wanaweza wakadivide hiyo shamba ya Fred ipatikane ni hii, ipiwe makaratasi. Pesa aenda achengee wazazi wake mahali kwingine, aendelee kukaa na maisha yaendelee.
Yeah.
Kwani iko nini?
Lakini bila hivyo
Shida bado haijaisha. Mnaweza mkaona imekuwa solved ndio mama yake DCI Fred amepatikana, lakini tena kesho na kesho kutwa turudi hapa kwa shida nyingine.
but nimeona kama Mama DCI Fred amepatikana ama alikuwa mtu mwingine alitupwa mahali.
Mama yake DCI Fred amepatikana. Ila ile kitu ambacho Senior Dave amefanya, alikuwa ameomit ile hii kipande ya video ambayo tumeona saa hii yenye imetoka saa 9. Alikuwa aweke hiyo, akasahau, akaweka ile ya saa 11. Unaona? Sasa ndio tulipoona mama yake DCI Fred amepatikana, kuna watu walikuwa wameona hiyo mpaka hata mimi niliona hiyo video. Wakatoa hiyo immediately, wakafix hiyo, ile ingine wakaitoa. Lakini tutaiona saa 11.
Otherwise Sisi hatuna mengi la kusema. Tap your comment here, tuambie Fred ahame auze shamba au la. Na kama si ame, give us reason. Na kama ame, give us reason. Give us reason.
Unajua unapo comment unatupatia mreri na sisi pia unatupatia maoni, tunajua ni nini tunaweza advise.
With the reason. Otherwise tukutane.
Tunashukuru sana. Subscribe jameni, yule mwenye hujaweza kusubscribe, subscribe.
Don't forget. Yeah, don't forget to subscribe.
Thank you. Have a good time.